CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Masheha wa mkoa wa Kusini Unguja wamepewa mafunzo ya siku moja ya uwasilishwaji wa rasimu ya sera ya usalama wa moto na uokozi yaliyoandaliwa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ kupitia Kikosi cha Zimamoto na Uokozi. Wakitoa mchango wao katika uwasilishwaji wa sera hiyo, baadhi ya masheha wameomba kuachwa muhali katika usimamizi wa sera hiyo.
Tuwashukuru watu wawasilishaji wa sera, mmewasilisha vizuri. Chengine cha ushirikishwaji kwa jamii ni kizuri zaidi. Kutoa elimu ni miongoni mwa silaha kubwa kwa kumalizia muhali na kuoneana haya. Wazungu wanasema the biggest enemy which press down everything. We need to be sure. Andika hasa katika hiyo sera kwamba tuache muhali, ndio utekelezaji wa sera utakapokuwa rahisi.
Kiukweli uwasilishaji mliokuja tuwasilishia sera hii nyote tumewafahamu na sera nzuri, na huu ni ukumbusho kwamba sisi ndio wenye dhamana ya vijiji na sheria, na sisi ndio tunatakiwa tuje tutoe elimu kwa wananchi.
Mchango wangu ni kwamba wenzetu askari polisi mara wana mfumo wa kuwatoa maaskari kuja katika shehia, wanaitwa askari shehia. Wale wanatusaidia sana kwenye matukio yote ambayo yanafanyika kule, wao ni namba moja kuwapa ile taarifa. Sasa kwa vile wakati mwingine namba inakuwa ngumu, ningeomba kama takuwa na uwezekano mtupatie askari wa zimamoto ambao watakuwa katika mashehia, ili wao wachukue ripoti haraka na kuzileta haraka kwenye kitengo husika.
Hapa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja RC Hamida Musa Khamis akaja na hili kwa masheha.
Na nyie kwa nafasi zenu na utaalamu wenu, maana utaalamu si tu wa wale walioenda darasani wakasomea taaluma hii ya moto, lakini utaalamu wenu na uzoefu wa maeneo yetu na shughuli za wananchi kwenye maeneo tunayoyaongoza zitasaidia kuimarisha rasimu yetu hii na hatimaye kuja na sera nzuri inayotekelezeka na itakayotutoa katika wimbi hili kubwa la ajali zinazotokana na moto. Kwa hiyo muwe huru kueleza yale ambayo nahisi kweli yanatakiwa yawemo kwenye hiki kitendea kazi muhimu ambacho tutakwenda kukitendea kazi sote. Muelewe kwamba dokumenti hii inayotekelezwa, sisi ndo tutakao kuwa wasimamizi na watekelezaji wa kwanza, kwa sababu chochote kilichoandikwa humu sisi ndo tuna wajibu huo, tena kisheria, kwa sababu sheha, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ndio wasimamizi wa shughuli, programu, sheria zote za serikali kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tutakaponyamaza kimya kwenye hili ambalo wenzetu wamelileta, tutakuwa hatuzitendei haki nafasi zetu, lakini pia na sisi wenyewe tutajiweka kwenye hatari ya matukio ya aina hiyo yanayosababishwa na moto. Zipo sababu nyingi zinazosababisha matukio ya moto kuongezeka kwenye maeneo yetu. Zitabainishwa kwa zile ambazo wenzetu wameziona wakati wanafanya hii kazi, lakini kama kuna ambazo hazimo wakati wanawasilisha hii rasimu, tafadhali tumia nafasi hiyo kutoa taarifa hiyo.
Mchakato wa ukusanyaji wa maoni unatarajiwa kuendelea katika mikoa yote mitano ya Zanzibar kwa kuhakikisha sera ya usalama wa moto na uokozi inatengenezwa kwa kuzingatia uhalisia wa maisha ya wananchi. Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.